Maafisa wakuu serikalini akiwemo waziri wa uchukuzi Michael Kamau walikuwa na wakati mgumu kujibu maswali kuhusu zabuni iliyopewa kampuni moja ya Uchina ili kujenga reli mpya inayotoka jijini Mombasa hadi Malaba. Maafisa hao walitakiwa kujibu kuhusu endapo zabuni hiyo ilifanywa na kutolewa kwa njia ya uwazi na kuhusisha kampuni zinginezo wakati wa kuwasilisha maombi kwa zabuni hiyo.
Shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So
Ni katika barua iliyoandikwa na mkuu wa sheria Githu Muigai ya kuitaka zabuni iliyopewa kampuni ya Uchina ya China Roads and Bridge Corporation inayonuia kuunda reli mpya kutoka jijini Mombasa hadi Malaba. Hoja hii ndiyo iliyotawala kikao cha katika kamati hii ya bunge inayoshughulia masuala ya uwekezaji. Kamati hii inayoongozwa na mwenyekiti wake Aden Keynan iliwaweka kwenye kurunzi maafisa waliohusika na zabuni hiyo.
we have a memorandum of understanding which was approved by the AG and the letter from the entity referring to a government-to-government arrangement. Those are the only reference documents, Mr. Chairman, that we have in our possession.
AG has advised you. So the AG said, yes, you can do it government to government, but as long as the taxpayers contribute, and the question Honorable Odinga has asked, your role still persists. What made you exit?
Mr. Chairman, I said I didn't ignore that, but I admitted that the AG had submitted that view to us.
We create a situation where there is institutional paralysis that permits through government. That means you are unable to do anything because you suffer from arthritis. Every side you turn.
Waziri wa uchukuzi Michael Kamau alishikwa na hasira kabla ya hata yeye kuulizwa maswali. Hata hivyo, alimtaka mkuu wa sheria Githu Muigai kufika mbele ya kamati hiyo ili kujibu maswali fulani yanayomhusu na kuhusu barua yake aliyodai kwamba mradi huo ulikuwa na kasoro.
To say that the Attorney General would state that the process is fraud and then later come and give an opinion on a process that is fraud, if from the beginning the opinion, the process was flawed, and then he comes midway. But I think the best thing, Mr. Chairman, is for the Attorney General to answer this. We are in one government, we are in the executive, he can answer this.
Pia kulikuwepo na ile hoja iwapo makubaliano haya yalikuwa ni baina ya serikali ya Kenya na nchi ya Uchina au ni kati ya kampuni ya kibinafsi. Masuala ya bima pia ilijitokeza ikibainika kwamba kando na mkopo huo, bilioni 13 pesa za Kenya zitalipia bima ya mradi huu wa reli.
With that, there are conditions for the China government in funding this kind of projects where they are the one who are advancing the financing.
Don't you see that Kenya was tying itself to a chain of servitude where a ministry agrees that you do the feasibility study for us for free? We don't have the chance to compare the costing in that study, and our hands are tied. We shall not use this document to anybody else. You are the only one who can do it for us. Where is the power to negotiate on behalf of Kenyans if we sign a document like this?
Zipporah Karani, KTN Leo, Nairobi.